Na tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya leo, ikiwa ni siku ya tatu katika Majilio, siku pia ya kuwapa watoto wetu hawa kipaimara, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Zaburi ya siku ni Zaburi ile ya 96 mstari wa 10 hata ule wa 13. Tasoma kwa kupokezana. Kwa msaada Bwana tusome. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, naam ulimwengu umethibitika, usitikisike, atawahukumu watu kwa adili. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo, ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha.
Mbele za Bwana, maana atakuja, maana atakuja nchi, atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa haki.
Kae tafadhali. Tutamsifu Mungu kwa wimbo namba 2. Tuombe. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Mungu Mwenyezi, Baba rehema, mimi mwenyewe maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikatenda kazi yako hapa duniani na hata mbinguni. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu. Nakusihi kwa rehema yako iliyokuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi ndiye maskini mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, niishike mwenendo mtakatifu. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tuimbe antifoni na zaburi ile ya siku ya Bwana katika Majilio Advent, ukurasa wa 279, vitabu vipya, vile vya zamani ukurasa 374. Zaburi ya siku za Bwana katika Majilio Advent.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, Anakuja kwa jina la Bwana.
Bwana akae nanyi. Kumbutiana kutakiana amani ya Bwana kwa kuimba kupendana hujenga boma zuri kwao.
Upendano
Leo siku ya Bwana ya tatu katika Majilio, aya ya siku inasema, itengenezeni njia ya Bwana, tazameni Bwana Mungu atakuja mwenye nguvu. Tuombe.
Ee Bwana, twakusihi uiamshe mioyo yetu, tumfanyie njia mwana wako pekee. Njia zetu zisafishwe kwa kuja kwake, nasi tujitoe kumtumikia kwa furaha, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza hadi wa 5, kama itakavyosomwa kwetu na yule mwanafunzi wa kipaimara anayebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma somo la pili kutoka Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nami nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapate taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipo ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu. Hili ndilo neno la Mungu.
Tukiwa tumesimama, tuunganishe na Wakristo wote ulimwenguni tukiri imani inayotuweka pamoja, imani ile ya mitume. Na muamini Yesu akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu kutoka kwa wafu, akapanda, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Kila wakati. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tulipoachana siku ya ubarikio mwaka jana, na leo tena tumefikia siku ambapo vijana wa Kipaimara watapokea baraka. Nasema karibuni sana. Na katika furaha hiyo viongozi wetu wa dayosisi wako pamoja nasi. Nayo heshima kukaribisha Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa dayosisi yetu na mchungaji kiongozi wa ushirika wa Moshi mjini. Baba Askofu, karibu sana nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Pamoja nasi pia yuko Mheshimiwa msaidizi wa askofu Mchungaji Deogratias Msanya pamoja na mama. Baba msaidizi wa askofu, karibu sana. Karibu sana. Niombe kumleta mbele yenu mtunza hazina wa dayosisi yetu na katibu mkuu msaidizi pamoja na mwenzi wake, karibuni sana. Mungu ametupendelea sana. Tunaye Mama Askofu Kweka yuko pamoja nasi. Mama Askofu, karibu sana katika ushirika wako wa Moshi mjini. Tunaye mkuu wa jimbo la Hai, Mchungaji Daniel Malio. Baba mchungaji, karibu sana. Amekuja, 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 amekuja.
Neema na amani ya Kristo Bwana anayelijia kanisa lake ikae na sisi tunapolisikia neno lake. Ameni. Leo ni Jumapili ya tatu katika Majilio, na neno lililopangwa na kanisa letu kwenye kalenda ya neno ni lile la kutoka Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nalo linasema hivi: mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakaye itengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Na tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili, ni kwa neema yako. Kipindi hiki cha Majilio tunakuomba utukumbushe yale yatupasayo kufanya ili Kristo akae ndani yetu na Kristo aendelee kutawala maisha yetu mpaka atakaporudi tena kwa mara ya pili kuhukumu na kutuchukua walio wake. Ameni. Basi wapendwa, kaeni. Nitasema machache na baadaye nitazungumza na vijana wetu, watoto wetu ambao leo watapata na kupokea kipaimara yao. Lakini kwanza nianze na hili neno la siku, na watoto nitawapa neno lao. Kazo kwa juma zima hili la tatu kwa kipindi cha Majilio, nasema tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Ni mkazo wa toba. Kipindi hiki cha Majilio tunapotafakari kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbushwa kwamba Yesu aliyezaliwa duniani akakaa kwetu, akatufia msalabani, akafa, akazikwa na akafufuka, mwishowe akapaa mbinguni. Huyu Yesu ndiye Bwana na ndiye Mwokozi na ndiye mfalme wa wafalme, kama tulivyoimba kwenye ile Zaburi na antifoni. Huyu ndiye tunayeambiwa tufungue mioyo yetu, tumpokee yeye. Na njia ya kumpokea yeye ni mambo haya mawili: Kwanza kutubu dhambi zetu, kuyaacha yale maovu yasiyompendeza Mungu, kuondoa milima, kuondoa mabonde katika mioyo yetu. Ndio maana tunaimba Wakristo, iwekeni mioyo yenu tayari, iwekeni mioyo yenu tayari. Swali kwako na kwangu, juma la tatu ili tunakumbushwa kwamba Yesu analijia kanisa lake. Yesu anakuja kuhukumu, na atakapokuja mara ya pili haji kama katika ile hali ya umaskini kama kitoto kidogo, anakuja kama mfalme, na tunaimba kila jicho litamwona atakaposhuka na mawingu. Swali ni kwamba uko tayari kumlaki, kumpokea huyu Yesu atakaporudi katika utukufu wake kuhukumu ulimwengu? Leo tunaambiwa njia ya kuwa tayari ni kwa njia ya kwanza kumwamini. Ndio maana unaambiwa tubuni na kuiamini Injili. Injili ni habari njema. Injili ni Yesu Kristo na kazi yake ya wokovu na yale yote anayotuambia. Je, tunayaamini? Tunamwamini yeye kweli kweli na kumtegemea yeye kweli kweli, au imani yetu imekaa kigeugeu? Leo tafakari tena. Kama umekaa mbali na huyu Yesu, basi rejea kwake, fungua moyo wako. Utaufunguaje? Anasema tubu makosa yako, dhambi zako. Toba ya kweli ni ile ya kujitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosaji, nimemkosea Mungu, nimewakosea jirani zangu, na kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kuomba msamaha, na pale inapowezekana kwenda hata kwa jirani yangu niliyemkosea, niliyemkwaza, na kumwambia nisamehe. Baada ya kutubu hivyo, kuomba, kusikitika kwa ajili ya makosa yangu na kuomba msamaha, linalofuata ni ile nia ya dhati ya kugeuka kweli. Ndio sababu tumeimba hapa, geukeni mioyo na kuyaacha basi kubadilika, tuenende katika njia iliyonyooka ya kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tukumbuke usiozaa utakatwa, na ukiendelea lile fungu la 4 tutaimba baadaye, yatachomwa makapi. Wewe ambaye umepata neema ya kumfahamu Yesu, neema ya ubatizo, neema ya kuitwa Mkristo, kipindi hiki ni kipindi chako cha kutafakari sana kuhusu njia zako, kuhusu moyo wako. Je, umejaa mabonde, umejaa vilima vya kiburi, mabonde ya upungufu katika njia zako na mwenendo wako? Basi ukamwombe Bwana akusaidie na uje kwake, yeye apate kukufanya tena kwa upya, kukurejeshea furaha ya wokovu na uzima. Huo ndio ujumbe: tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kurejea kwake. Kwa watoto wetu mnaopokea kipaimara siku hii ya leo, sasa naomba mnisikilize kwa maneno haya machache nitakayowaambia. Hapa nitazungumza kidogo na wazazi na nitazungumza na ninyi watoto. Mpo? Mpo? Safi. Ninashukuru. Neno ninalowapa huenda pia limeandikwa kwenye vyeti mtakavyopewa. Neno hilo liko kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Mstari wa nao nasema, tusimame wote. Mstari unaofuata hapo hapo ndio nataka muushike. Mstari wa, hebu musome tena sawa sawa, msome huo mstari sasa. Basi hapo hapo rudieni. Taji yako ni ipi? Ni hiyo uliyovaa kichwani. Wavulana najua hamna taji. Huyo anasema asije mtu akafanya nini? Hiyo taji ni ipi?
Hebu niambie. Naam? Neno la Mungu. Taji hiyo ni nini tena? Vipawa ulivyopewa na Mungu, taji yako. Wasichana pale, taji kule mwisho. Roho Mtakatifu. Mwingine, imani. Nyingine, uzima wa milele. Amesema naja upesi. Atakapokuja atafanya nini? Atauhukumu ulimwengu. Wale waliolishika neno lake, wale walioishika imani sawa sawa, hao wanaambiwa watapata na kupokea taji ya uzima wa milele. Kaeni, asanteni. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Leo ni siku ya muhimu sana kwenu watoto wetu, siku ya muhimu sana kuliko siku nyingine zote, kwa kuwa leo mtaweka ahadi na kukiri kwa vinywa vyenu na mioyo yenu kumpokea Yesu na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Tunaungana na ninyi kumshukuru Mungu aliyewawezesha mkapata mafundisho ya imani, mkaifahamu sawa sawa imani ya Kikristo, maana na sababu ya kumwamini Yesu. Ni siku ya shukrani kwa wazazi wa watoto hawa na wadhamini. Namwambia Mungu leo asante kwa kuwa aliwalinda watoto hawa tangu wamezaliwa, wakabatizwa, mkawaleta madhabahuni, wakaweka alama na muhuri wa kuwa mali ya Yesu Kristo. Wazazi wadhamini, msilichukulie kwamba ni jambo dogo, na nawashukuru mmefika kwa wingi katika ibada hii, sio kwa ajili ya sherehe itakayokwenda kufanyika baadaye tu, lakini mmefika kusema pamoja na wazazi na watoto hawa, kusema Mungu asante, tunakushukuru, ni kwa neema yako watoto hawa wamefikia hapa walipofikia. Sasa mara nyingi wanajiuliza, hivi wewe mzazi na mdhamini unayefika kumshukuru Mungu, unamletea Mungu nini? Unaleta nini kwa Mungu kumwambia asante? Unajua wakati mwingine tunasahau. Yaani nasema kuna mwingine unaweza kukuta hata hana sadaka leo, au sadaka alionayo, yani si ukiangalia kila anachostahili Mungu na kumwambia asante kwa kunilindia mtoto huyu, watoto hawa, na hicho unachotoa haviendani. Ukiangalia ulichotumia kwa kuandaa sherehe ya baadaye, mapilau na manini na manini, na hiki unachomletea Mungu kumwambia asante Mungu, havilingani. Nakupa kutafakari shukrani yako kwa Mungu kwa ajili ya watoto hawa inampa Mungu heshima anayostahili leo. Hilo ni moja, na ni kwenu wazazi. Tunawapongeza watoto wetu kwa muda huu wa miaka miwili waliopata mafundisho wakayashika vizuri, wakahudhuria madarasa vizuri. Tunawapongeza walimu, ni wachungaji na wainjilisti ambao wamewafundisha, na ninyi wazazi vile vile kwamba mliwahimiza waweze kufika kupokea mafundisho haya. Watoto wangu na watoto wetu wapendwa, leo mtamkiri Yesu kwa vinywa vyenu na mioyo yenu. Mnajitoa kwa Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Kwisha kufundishwa yote yanayopasa katika imani ya Kikristo, na kwa imani hiyo mmekuwa waamini na wafuasi wa Yesu Kristo. Mmefundishwa kwa nini mlibatizwa, mmefundishwa maana ya kumwamini na kumtegemea Yesu peke yake na kumfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Mmefundishwa maana ya toba, maana ya kutubu dhambi kila siku na kila wakati na kupokea msamaha wa dhambi. Leo tutapokea kwa mara ya kwanza mwili na damu ya Yesu Kristo, chakula kitakatifu cha Bwana kwa mara ya kwanza. Lakini kuanzia leo muwe mnafanya hivyo kila mara, kupokea mwili na damu ya Yesu, mkiamini katika tendo la Yesu pale msalabani, kwamba alikufa msalabani akanifia mimi, akamwaga damu yake, na yeye ametuagiza tushiriki mwili wake na damu yake katika mkate na katika mvinyo, ili yeye akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Yesu pekee ndiye atakayeweza kuwalinda ninyi watoto, ninyi vijana, katika maisha yenu ya ujana na kuwashindia majaribu yote ya yule mwovu Shetani. Kuanzia leo basi, Kwa kuwa mtaiweka ile ahadi ya kujitoa kweli kweli, ahadi ya ubatizo. Basi sijui kama ile ahadi mnaifahamu vizuri. Wote mnaifahamu? Nikimwambia mmoja tu asimame ataweza? Sasa nichague ninayemtaka. Haya, hebu apewe maiki mmoja, anyoshe mkono, atapewa maiki. Hiyo ndio kitu ambacho umeambiwa. Ameshanyoosha hapo, alafu atasema mvulana mmoja na msichana mmoja. Tunamaliza. Sawa eh? Hicho ndicho mmeambiwa mkishike sawa sawa. Angalia mtu asije akakitoa. Maana shetani anaweza kukudanganya. Mpe yule alinyosha wa kwanza na msichana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kusema ahadi ya ubatizo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Safi sana. Haya, msichana.
Naenda kusema ahadi ya ubatizo. Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Hata nitakapokufa. Leo mnasema mbele ya Yesu ni ahadi yenu ya ubatizo, na hicho ndicho mnachoambiwa. Mshike sana hicho mtakachopokea leo, mlicho nacho, asije mtu akaitoa taji yenu. Shetani na wanadamu wataweza kuwaingiza, kuwajaribu ili muache hicho, muache tunza ahadi yenu ya ubatizo. Watakapowajia kuanzia leo kuwashawishi muvunje amri za Mungu, watakapowashawishi muondoke katika imani yenu, basi mwambieni huyo shetani, mwambieni huyo mwanadamu atakaye penda kuwadanganya ili muipoteze taji yenu, mwambie hivi, mimi nimebatizwa. Hebu sema hivyo. Shetani akikujia akikwambia ondoka kwa Yesu, hakuna sababu yoyote, wewe mwambie. Akija mwanadamu anakudanganya danganya ili uingie kwenye mambo ya ovyo ovyo yasiyompendeza Mungu, wewe mwambie mimi ni mali ya Yesu. Mwambie. Basi kwa kuwa mmefundishwa na kuielewa vizuri imani yetu ya Kristo, leo mmeiweka ahadi hiyo. Itunzeni ahadi hiyo siku zote za maisha yenu, na mkifanya hivyo mtaishi maisha ya ushindi na yenye baraka, na mwisho mtapewa taji ya uzima wa milele. Watoto wetu wapendwa, tunapenda kuwaona mkiishi kama watoto na vijana wa Kristo waaminifu. Tiini amri za Mungu, ishini maisha ya sala, someni neno la Mungu, heshimuni na kuhudhuria ibada, waheshimuni wazazi wenu na wakubwa zenu na watu wote, na mkatae mambo yote machafu yanayomchukiza Mungu. Muishi maisha safi kama vijana wa Kristo. Yesu anasema yeye ashindaye, atunzaye ahadi yake ya ubatizo, hakika ataurithi uzima wa milele. Amen.
Tunashukuru sana Mungu ambaye amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake, naye mwenye masikio ya Sasa mgeukie washarika.
Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi wa kipaimara imani ya Kikristo, na hawa wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Yesu Kristo. Na leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatiziwa wakati wa utoto. Watoto, geukieni sasa madhabahu. Wapendwa watoto wangu mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wanawake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huo ninyi ni washarika wa kanisa lake takatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri sasa wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatiziwa mlipokuwa watoto wadogo. Na sasa ninawauliza, je, waamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Na je, u tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Na je, unamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Na kama ndivyo, ujibu kwa kuikiri imani ya mitume. Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Kama ndivyo, semeni sasa ahadi ya ubatizo. Basi wapendwa wazazi na wadhamini na washirika wote, sote tuwaombee hawa watoto wetu, Mungu awajalie ili waishi katika imani na ahadi hiyo. Tusimame tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda watoto wetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao.
Tunakusihi uwajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Uwajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri njema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali waufikie mwisho mwema kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, utusikie maombi yetu.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu kwa ajili ya hawa. Amen.
Sharika mkae.
Wazee sasa tuelekee sehemu ya kupigia magoti.
Sasa vijana wetu wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha kuungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na mbele ya ushirika huu na kukiri jinsi mnavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi ninawatangazia ya kuwa kuanzia sasa mnayo ruhusa ya kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara mwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kwenu ninyi washarika wote, wazazi na ndugu wapendwa wangu katika Bwana, ninyi nyote ninawasihi msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali mwasaidie kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo, na Bwana atusaidie sisi sote. Amen. Msimame na tuombe.
Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Kristo, utukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na washiriki wa agano lako jipya duniani. Ukubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen. Tuendelee kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu, watoto wetu hawa ambao umewapokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu kimwili na kiroho, ili wawe watumishi wako waaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishi na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Washarika kaeni.
Basi watoto wetu, sasa hebu wageukieni tena wazazi, wadhamini, waambieni, mimi ni mali ya Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa mimi ni msharika wa kanisa la KKKT. Basi watoto wetu, mrudi sasa mahali penu pa kukaa, enendeni kwa amani ya Bwana. Rudini kwenye viti kwa utaratibu mliopewa.
Yaani kwa utaratibu kama mlivyopangwa. Wale wenye sadaka ya fungu la 10 kwenye shukrani ya pekee ni pamoja na familia ya Mwalimu George Mosha watafika mbele, na wale wengine kwenye shukrani ya pekee na wenye sadaka ya fungu la 10. Tutaimba wimbo namba ya 4, wimbo namba ya 4 wanapofika madhabahuni.
Nyumba hii, e Mungu, utu mwenye upendo, tukamilishe Bwana, nasi tubariki kama unavyofanya kwa
Fungu la tatu litatuingiza kwenye kushiriki mwili na damu ya Yesu tunapoimba fungu la tatu.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, pokea nyimbo zetu na maombi katika nyumba hii, e Mungu,
Lile kubwa ni ukurasa wa 362. Nikae nanyi. Inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza kwa kutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote uliouumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo, ili taifa lako lione maajabu ya kuja kwake, ili atimilike kwa mataifa yote yaliyosemwa na manabii.
Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu, uliyetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, kukutukuza na kukusifu daima tukiimba. Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie, e Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake na amani kwa wokovu wetu.
Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
Kwa hiyo, e Baba, tukutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Tukushukuru, e Baba, kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambapo hutuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, tukusihi, utujaze Roho Mtakatifu wako, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo wajikusanya kutoka mataifa yote. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen.
Limekwisha andaliwa mwili na damu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibuni nyote tupate kushiriki kwa wale wote ambao mmejiandaa, na sasa mketi tupewe utaratibu wa jinsi ya kufika.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kwanza tutawapa vijana waliobarikiwa nafasi ya kushiriki mwili na damu ya Yesu. Baada ya vijana hawa kushiriki, tutafuata wale makundi maalum, na baada ya hapo wengine wote kwa utaratibu ambao wazee watatuelekeza namna ya kufika mbele. Kristo anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye mwili wake na damu yake mmeshiriki, awalinde hata uzima wa milele. Amen. Nendeni kwa amani. Wakati watoto wanaposoma risala, baada ya hapo mtawapa zawadi, watakwenda kukaa. Naomba watoto sasa mje mbele, na yule anayesoma risala afike kwa ajili ya kusoma risala yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Kilimanjaro Kati, Usharika wa Moshi Mjini, Kanisa Kuu. Risala ya wanafunzi wa kipaimara tarehe 13 mwezi wa 12 2024. Utangulizi. Moyoni wangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi ya 119 mstari wa 12. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Ole Shaw.
Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari 42. Hakika sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia mwenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Nasi tunasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Mheshimiwa Baba Askofu, katika mafundisho ya kipaimara tumefundishwa uwakili wa Kristo, yaani kumtumikia Mungu kwa vipawa vyetu alivyotupa. Kwa kutambua hivyo, sisi wanafunzi 79 tuliobarikiwa leo pamoja na wenzetu 11 waliobarikiwa tarehe 8 mwezi wa 12 2024 mtaa Magereza, na 6 waliobarikiwa kule Ngurucheke. Kwa pamoja tumechangia kiasi cha shilingi 1,780,000. Fedha hizo zitatumika kutengeneza samani kwenye jengo la ushirika Moshi mjini. Mwisho, tunaomba Wakristo wenzetu kuendelea kutuombea, kutushauri na kusaidia ili tuzidi kukua kiroho, kiimani, kimwili na kiakili. Na zaidi ya yote, tudumu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Neno la Mungu katika Zaburi ya 119 mstari wa 9 linasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Sisi tuliobarikiwa leo tunaahidi mbele ya Mungu, mbele ya wazazi, wadhamini wetu na Wakristo wenzetu, kwa kuwa tutalitii neno la Mungu ili njia zetu ziwe safi. Tunamwomba Mungu atuwezeshe kama Mtume Paulo alivyosema katika waraka wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13, nayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Kwa heshima tunaitoa sisi wanafunzi wa kipaimara tuliobarikiwa leo tarehe 15 mwezi wa 12 2024, Kanisa Kuu Moshi mjini.
Pewe sifa. Sasa ni wakati wa kuwakabidhi watoto zawadi ya kalenda. Naomba watoto mgeuke. Umekabidhiwa zawadi yako, nenda ukakae. Bakia watano. Na wakati huo naomba mzazi anayezungumza kwa niaba ya wazazi wengine ajitayarishe afike mbele. Bado wawili. Asante sana, nawashukuruni sana. Kila mtoto amepata zawadi yake.
Mheshimiwa Mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini, Askofu Mheshimiwa Mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa Kuu la Tanzania, Askofu Shoo, Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Mchungaji Deogratias Msanya, waheshimiwa wachungaji, wainjilisti, walimu wote wa Kipaimara, wazazi na wadhamini, washarika na watoto wetu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Mitihani ya kuandika na ya mdomo. Asanteni sana kwa juhudi mlizofanyia, tunawashukuru sana na tunatoa asante kwenu kwa ajili yenu. Sasa mnapoondoka hapa sio mwisho, na wengi mnaingia darasa la saba na tunajua kuna shule nyingi zinawakamata, tunakuwa na muda mfupi wa kuwa na ninyi. Naombeni sana, nawasihi sana, mnapoelekea huko mjiendeleze na kuhakikisha yale yote mliyofundishwa. Mtakapoenda kokote, kumbuka angalau vitabu vitatu muhimu: Biblia, kitabu cha nyimbo na kalenda ya masomo mwaka 2025. Na kwa kumalizia, kwa niaba ya wazazi wote, naomba niwaachie neno, ni mstari mmoja tu, na nikiri kwamba nilipewa neno hili hata wakati nabarikiwa mwaka 1989. Inatoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 5, ambao unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo nawasihi kaeni ndani ya Kristo na Kristo ndani yenu, ili mpate kuzaa matunda mema siku zote za maisha yenu. Amina.
Mzazi ambaye amezungumza kwa niaba ya wazazi wengine, na anayefuata sasa tukabidhi matoleo yetu kwa Mungu tukiimba salamu Yesu Bwanangu.
Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako uyatume, yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Mshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Wewe uliye. Roho Mtakatifu uliyeko daima na kanisa lako, twaomba utujaze sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, twaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Twaombea viongozi wa usharika wetu, tukimkumbuka mchungaji kiongozi, baba askofu, wachungaji wenza, wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, halmashauri na vikundi. Wape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tuwaombea wazazi wote wawalee watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Tunaombea wote wenye shida za kiroho na kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane na watoto yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na wagonjwa. Na hasa tunaombea wagonjwa walioko katika ibada hii, walioko majumbani, mahospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wa uponyaji ukawaguse kupitia dawa, vyakula, mazoezi na matibabu mbalimbali. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni katika Yesu Kristo tusikie. Amen. Tuombe pamoja sala ile aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Nawapeleka ninyi, pokeeni baraka yake. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa chakula cha Bwana, hongereni kwa ubarikio pia. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa siku ya leo, siku ya baraka kubwa, ambapo vijana wetu wamepokea baraka ya kipaimara. Tunapotoka sasa, wimbo namba ya 5, wimbo namba ya 5.
Neno la Bwana linatuambia tubuni, kaiamini Injili, mlinde sana mlicho nacho, msije mtu akaipata yenu. Enendeni